Global Exclusive.
Naam, mtazamaji wa Global TV, umepata kutazama mahojiano na Binti Kiziwi sehemu ya kwanza, ikiwa amezungumzia masuala yake mbalimbali, ilikuwaje akaingia gerezani, maisha yake yalivyokuwa gerezani, na vipi kukaa mbali na familia yake pamoja na mtoto wake. Je, alivyomuona mama yake, familia yake na mtoto wake alivyorejea kutoka China ilikuwaje? Lakini sehemu ya pili hapa, Binti Kiziwi anafunguka kuhusu mahusiano yake. Je, yuko na nani, kwa muda gani, lakini wana mpango gani? Ni kusihi endelea kuwa pamoja nasi katika sehemu ya pili ya mahojiano na Binti Kiziwi.
Kwamba umeondoka ulikuwa umeshaolewa na ukawa umeachika, ukamwacha mtu mwingine na sasa umerudi. Je, sasa hivi uko kwenye mahusiano na mtu mwingine yeyote? Na pia kulikuwa kuna fununu kwamba labda mmesharudiana na Z Anto, hilo unaliwekaje?
Niko kwenye mahusiano. Yeah.
Na Z Anto?
Hapana. Niko kwenye mahusiano. Yeah.
Wanazungumzia undugu kati ya wewe na dada wa mwanamuziki Esma Khan na wewe unaitwa Sandra Khan. Yaani watu wengi wamekuwa wanachanganya na wanasema wewe ni ndugu. Hivi unalizungumziaje? Ni kweli mna undugu? Na kama mna undugu mlisha kutafutana na mkaambiana mambo mawili matatu?
Hapana, hatuna undugu. Mimi Sandra Khalid Kamal Khan. Yeah. Sasa yeye Esma Khan, sijui kirefu chake. Labda ni jamaa. Yeah. Labda ni jamaa. Inawezekana tukawa ndugu labda, lakini hatujuani. Lakini
hauna mpango wa kumtafuta?
Tunaweza tukatafutana, damu nzito kuliko maji kama ni ndugu. Yeah.
Kulikuwa kuna tetesi zimezuka kwamba maana kuna kipindi watu wajua Binti Kiziwi kanyongwa, watu wengi wakajua kuna Watanzania wengi walikuwa wanadaiwa kunyongwa. Sasa hii ilikuwaje, ilishtuaje kwa upande wa familia yako?
Kwanza unajua ni kitu ambacho wanatakiwa Watanzania wajue first of all. Sikuwa mimi China, mimi nilikuwa Hong Kong, na Hong Kong iko na human right. Hawanyongi. Wapo watu wanapewa life sentence, lakini hawajawahi kunyonga. Sijawahi kusikia Hong Kong wamenyonga. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajua bana ndugu yake amepata matatizo Hong Kong, hawaui. Hizo ni habari tu zinavumishwa. Kama mimi mama yangu alipopata habari, magazeti yakaandika kwamba Sandra amenyongwa, lakini sio kweli.
Mama alipopata habari ya kwamba kuhusu Sandra amenyongwa, nini alifanya? Kwa sababu wewe uko mbali na mawasiliano ya haraka haraka kwa karibu ni ngumu. Ilikuwaje kwa upande wa mama?
Alitafuta watu wangu wa karibu ambao walikuwa wananitembelea, akawaambia kwamba anasikia mtoto wake amenyongwa. Kwa mimi nilipopata hizo habari, cha kwanza nikampigia simu mamangu na kujitahidi kumfanya anielewe kwamba sio kweli, nikampa mifano ya watu wengine akanielewa. Pia nikajitahidi nikampigia balozi wa Tanzania ambaye yuko Beijing, nikaongea naye hiyo issue yote na akaniambia kwamba iko hivi iko hivi. Yeye ndo akajitahidi akaongea na mamangu pia, mama akawa sawa, lakini ilimshtua, excuse me, ilimshtua sana hiyo issue. Yeah.
Nakumbuka pia Sandra ulikuwa una kama nani fani ya uigizaji, sijui ya uigizaji wa filamu. Ni muda kidogo lakini sijui, ila nataka nijue kama bado una hicho kitu cha kutaka kufanya filamu. Maana sasa hivi mastaa wako mbalimbali wa filamu, labda ni nini? Yani una hiyo nani bado kwenye moyo wako?
Hapana.
Kwa nini? Maana sasa hivi vitu vingi vya kujihusisha na mastaa hutaki, kwa sababu gani?
Ndio maana nikakwambia labda baadaye nikikaa sawa nitakuwa sawa. Ni bado muda mfupi sana toka nimerudi nyumbani. Yeah.
Na kwa nini wengi wanasema tangu uje hapa umekuwa ukijifungia ndani muda mrefu? Sababu ni zipi zinazokufanya ujifungie na sio kwamba mtu kutoka? Na maana kama umekuja toka mwaka 2019 mwishoni, sio?
Yeah, December.
Disemba, lakini haukuweza, yani watu wachache sana waliweza kuona. Ilikuwaje umeweza kujifunga kwa muda mrefu na mtu alikuwa kuna, kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Maisha yangu nimeamua kuyabadilisha. Alafu pia familia yangu inanihitaji kuliko watu wowote. Kwa hiyo sina marafiki. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa na familia yangu na mtoto wangu ndani. Yeah, ndio maana watu hawanioni. Yeah.
Ulisema ulifungwa kwenye gereza ambalo, maana kuna wakati unasema wakati mnachagua nyimbo, mnachaguliwa sio na radio ya nini ya Kikristo? Sasa na wewe ulienda kule ni Muislamu, ulibadilisha dini au ukiwa kule ulikuwa unahudhuria labda kanisa au ulikuwa unaweza kupewa nafasi ya kuweza kuhudhuria dini yako kama kawaida?
Nilikuwa nahudhuria kanisa.
Ulikuwa unaenda kanisani. Na uliwezaje kushika vitu vya kanisani vyote na angalia ni Muislamu?
Nimevishika.
Sasa kwa hiyo umekuwa Mkristo au nataka nijue hilo kwa sababu labda umebadilisha. Kuna mwingine anaamua kuokoka moja kwa moja. Ana hivyo. Sasa wewe ikoje?
Ndio maana nikakwambia mimi ni Sandra, Sandra mpya, sio Sandra wa zamani. Kwa hiyo siku nyingine tukipata muda tutaongelea mada hiyo.
Kwa hiyo naamini umeshabadilika kila kitu. Mimi kwa jinsi ulivyonielezea nimeshajua kwamba hata kwenye Uislamu haupo tena.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia vizuri Sandra. Ameelezea mambo fulani machache, lakini kama mtu ambaye unaelewa unaweza ukajifunza vitu vingi kupitia yeye. Alikuwa ni msichana mdogo, ameondoka au alifungwa akiwa na miaka 22, sasa hivi amerejea akiwa na miaka 30. Naomba kumshukuru yeye kwa kuweza kutupa muda wake na kuweza kufanya naye mahojiano mawili matatu. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru dada Loveness Designer kwa kuweza kunishonea gauni nzuri ili leo naweza mkaniona kidogo nimependeza. Naomba niwashukuru na muendelee kutizama Global TV Online. Nakwambia bye.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.